Taarifa inayogonga vichwa vya mashabiki wengi wa klabu ya Yanga ni baada ya kuweza kusikia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa klabu akiwemo pia Rais Engineer Hersi, ambapo wameweza kutangaza rasmi kabisa ujio wa kocha mpya, ikiwa ni taarifa ambayo Sead Ramovic hakuweza kupewa mkataba rasmi na klabu ya wananchi, bali alipewa muhula tu na alipewa airtime ya kuweza kukisogeza na kukinoa kikosi cha wananchi. Na yote yameweza kuzungumzwa na baadhi pia wanachama baada ya kuona maendeleo ya klabu ya Yanga hayaridhishi na hata performance ambayo imekuwa ikitokea katika mechi za ndani na mechi za nje. Bila shaka mashabiki, wanachama na uongozi kwa ujumla wameweza kuona kabisa kama kuna madhaifu makubwa, hivyo kwa ujio wa kocha mpya ambapo mpaka sasa hivi kila mmoja amekuwa akisubiri kuweza kuona, je, ni kocha gani atakayekuja na kuweza kurisi nafasi ya kocha Sead Ramovic, lakini pia na kocha Miguel Gamondi, ambapo ilikuwa ni hasira na ilikuwa ni haraka sana kuweza kumfukuza kocha Miguel Gamondi, ambapo kwa asilimia kubwa wadau wengi sana wameweza kulilaumu na kuona kabisa kwamba klabu ya Yanga ilikutwa na muhemko wa kuweza kufukuza kocha, lakini haikupasa iwe hivyo kutokana pia na ule muunganiko ambao tayari kocha Miguel Gamondi alikuwa tayari kashautengeneza na kuweza kuweka ile combination nzuri kwenye klabu ya wananchi. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi ni swala ambalo tunasubiri ndani ya dirisha dogo kuweza kuona ni nini ambacho kinaweza kikafanyika na kuangalia pia ule ubora ambao unaweza ukatengenezwa zaidi kuanzia kwa wachezaji, lakini pia na kocha ambaye anaweza akaja kwa ujio mpya, na huku mashabiki wengi sana sasa hivi wakiwa wameshaanza kupata matumaini baada ya kuweza kuona usajili wa beki aliyetoka Simba na kwenda Singida Fountain Gate ambaye ni Israel Patrick Mwenda.